TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, twatangazia dunia leo twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri, TV
Jambo mtazamaji wetu, hii ni station yako ya televisheni unaipendayo Al Haajar TV. Hiki ni kipindi chetu nachokuletea tena siku nyingine, kipindi cha afya na mazoezi, kuhakikisha ya kwamba mtazamaji wetu ako sawa kiafya ili ukaweze kuishi maisha mazuri. Al Haajar TV inashirikiana na Faiz Gym Chuda ili kukuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Coach Raphael nikishirikiana na Coach Isaac. Karibu sana.
inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.
Tunaendelea na hilo zoezi.
TV
Leo ni interval training, zoezi ambalo linahusika na sehemu zote za mwili. Hatujatuama katika misuli za aina moja, bali ni misuli aina yote. Interval training ni zoezi ambalo tunahakikisha tunafanya sehemu tofauti tofauti tukizingatia muda fulani. Kwa sasa Coach Raphael anafanya skipping na anaenda kwa muda wa dakika moja polepole. Baada ya hapo ataongeza mwendo na afanye kwa muda wa dakika moja tena. Hivi sasa ameenda sekundi 15. Hii ni simulation ya skipping. Mikono zake unaona jinsi zinavyoenda, na akiruka mguu yote inatoka chini sakafuni kwenda juu na kurudi chini. Kumbuka tunaangalia muda na nataka afanye muda wa dakika moja. Bado sekundi 20 pekee, na mara tu baada ya hapo ataongeza kasi baada ya kutulia kwa sekundi kadhaa. Interval training. Tuendelee Coach Raf. Pole pole hivyo, na dakika yetu moja imeisha. Sasa ameongeza mwendo kwa dakika nyingine moja. Mtazamaji, na uhakika unafanya na sisi. Kumbuka hii ni Al Haajar TV ikishirikiana na Faiz Gym Chuda. Tuendelee hivyo Raf, bado sekundi 55. Wakati wote subscribe Al Haajar TV uone mazoezi tofauti. Tumefanya mazoezi nyingi. Ikiwa unatufuatilia tunashukuru. Maoni yetu ambayo mnatumia nashukuru sana, yanatuwezesha tunaimarisha hii kipindi kila tunavyofanya wakati unaofuatia. Bado sekundi 20, interval training. Tuendelee hivyo hivyo. Ya mikono ni kama ameshika kamba, hii ndio tunaita simulation. Naam, shukrani Coach Raf, dakika moja imeisha. Kwa hivyo tumefanya mwendo wa dakika 2, dakika moja polepole, dakika inayofuata ameongeza kasi. Tutafuatisha zoezi lingine baada ya cooling down, naendelea na zoezi jogging on the spot. Hivyo hivyo sunlight curl, na ukikunja goti hakikisha umekunja kabisa. Mwendo wa polepole, kumbuka sasa, polepole. Baada ya hapo, baada ya dakika moja ataongeza kasi ili afanye kwa dakika nyingine inayofuata kwa haraka. Lakini nakupa caution, ikiwa una shida ya moyo, si zoezi nzuri hilo, Yafaa ufanye kiutaratibu bila kwenda juu na chini. Hivyo hivyo, shukran Coach Raphael. Sasa ameongeza kasi sasa kwa dakika nyingine moja. Ya, saka zunguka upande kidogo. Ya, hivyo. Naona kasi. Hivi tena. Dakika nyingine moja hivyo hivyo. Tuko nusu dakika. Unaweza kutumia saa ya ukuta kuangalia muda ama stopwatch. Hii ni njia ya kisayansi ya kujua ni muda gani unatumia katika misuli unaofanya. Hii kuzunguka ni vizuri na kupatia flexibility, ndio ukizunguka uzunguke kiurahisi bila kupata shida. Naam, dakika moja imeisha. Nabadilisha zoezi lingine ile hilo la curl tena. Jinsi unavyoona tumerudi kwa hiyo tapping, hiyo jogging, mwendo wa pole pole tena, na mara tu baada ya dakika moja ataongeza muda tena. Kufikia saa hizi unaelewa zoezi la cardio halitaki kupumzika. Unaona tumeendelea bila kuchukua break, ni moja kwa moja. Sasa ni kimbia mbele, akirudi nyuma pole pole. Hapa na mtime na muangalia muda wake anatumia, front and back. 1 2 3 1 2 3. Angalia jinsi mikono zinavyotembea pole pole. Baada ya kiutaratibu, mara tu baada ya dakika moja ataongeza kasi. Interval training. Tukaenda pia interval training kwa sababu unapata vikwazo, mwako inapata vikwazo tofauti kutegemea sasa unaenda haraka ama pole pole. Dakika yetu moja imeisha na sasa anaongeza kasi sasa. Hivyo Raphael. Hivyo utasikia umechoka haraka, lakini usisimame. Kumbuka tangu tuanze hatujasimama. Bado nusu dakika. Najua hapa ni changamoto kuliko tulivyoanza. Muda unaonekana unaenda polepole sasa, lakini ni muda ule ule tu. Bado sekundi 8. Unaweza kukimbia haraka uwezavyo sasa. Na shukran, tumemaliza hiyo. Hiyo ni kupumzika kidogo, ndio tuanze zoezi lingine hivyo hivyo. Stepping down. Naam Raphael, tuko tayari kwa ingine sasa. Sekaita jogging on the spot. Bado sekundi 40 sasa. Hizi ni moves rahisi unaweza ukafanya nyumbani Tunashukuru Al Haajar TV kwa kuletea mazoezi kwa nyumba bila malipo yote. Faida ya mazoezi ni nyingi. Mifupa zako zitakuwa na nguvu, magonjwa kama osteoporosis utatupilia mbali, mapafu yako itapanuka, hewa utachukua kiurahisi, digestion system itafanya kazi kiurahisi, utakuwa na afya nzuri. Naam Raphael, sapo dakika tumeanza upya tena, hizo ni sekundi 10 kwa upole, ni up, arms up. Ya, kabla hujaanza ili zoezi ni vizuri ukunywe maji ya kutosha ili mwili uwe well hydrated. Maji yanayotoka kwa mwili wakati unafanya zoezi ni ya muhimu sana. Haja si maji itoke, haja ni kuchoma mafuta. Kwa hivyo vaa mavazi mazuri, usikuje ukavaa nguo zimekubana bila kupata hewa. Naam Raphael, bado sekundi 10. Goti juu polepole. Sekundi 2. Shukran. Haya, haraka haraka sasa. Sasa ni kutembeza misuli mikubwa kwa mwili, large muscle movement. Hapa inaonyesha tunatumia calories nyingi. Ikiwa unataka kupunguza uzani, tunatafuta ile tunaita negative energy balance. Tutumie calories nyingi, na wakati wa lishe kumbuka kula calories kidogo, ndio mafuta ipungue kwa mwili, upate ile shape unataka. Keep on Raphael, na hesabu naangalia bado sekundi 25 sasa. Najua ni kama siku nzima imebaki. Sekundi 12 sasa. Hivyo hivyo Raphael, natusaidia vizuri hapo. Sekundi 2. Shukran. Marching down tena. Cool down ndio upate nguvu tena. Interval training. Hivi ndivyo utasikia ikiwa utakuwa unakimbia kwa mlima na mteremko. Teremka ndio sasa low intensity, ukipanda high intensity training. Naam. Jogging on the spot, dakika moja sasa, bado sekundi 20. Sekundi 5 bado, dakika moja imeisha. Haya, side run, akiguza chini. Hii inaleta flexibility kwa lower back na vile vile kuongeza calorie burning. Hasa hiyo ndio slow kwa dakika moja, ikiwa tumefika nusu sekundi, nusu dakika kwa mradi. Watu wengi mara nyingi hawajipati wakiinama chini kuokota chochote. Kuinama chini na kuamka ni zoezi la maana sana. Natural movement inasaidia flexibility ya mgongo. So ikipata fursa ya kuokota kitu chini, usimwambie wengine akuokotee. Hiyo ni fursa nzuri ya kufanya zoezi la lower back na hamstring. Naam, dakika ya kwanza imeisha Raphael. Sasa naongeza mwendo. Hivyo hivyo Raphael. Keep on. Ushaona wakati fulani mtu fulani anainama kwa shida, nasikia uchungu kwa mgongo, kwa hamstring.
Na sehemu zingine akiinama. Hili ni zoezi litakusaidia ukifanya mara nyingi, utakuwa flexible na utarudi kama ukiwa mchanga wakati ulikuwa mtoto, kinama bila shida. Bado sekundi 20 Rafael, kwa mwendo wa kasi sasa. Mtazamaji, endelea na sisi. Kumbuka tuna vipindi nyingi tumefanya. Tembelea tovuti yetu ya Al Haajar TV, utaona vipindi tofauti. Shukran Rafael. Na kila kipindi tumefanya kimeguza kila msuli wa mwili. Tuendelee, tuendelee Rafael. Ni muda dakika kama ngapi? Okay. Naam, tukienda mara ya mwisho sasa. Haya Rafael, dakika imeisha. Sasa ni mazoezi ya kifua na mabega kwa upolepole sasa. Kumbuka baada ya dakika moja tutaenda kwa haraka haraka. Zoezi la mwisho. Hivyo Rafael. Naam, dakika moja imeisha. Sasa naongeza kasi haraka haraka. Jinsi alivyofanya haraka ndio anatumia kalori nyingi kwa mwili na anaupatia moyo changamoto maradufu ama zaidi. Angalia mkono yake uko juu. Kwa hiyo dakika moja. Ewe Rafael, tuendelee. Bado sekundi 20. Shukran, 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 shukran. Haya, mtazamaji, imekuwa zoezi la interval training. Umefurahia zoezi ambalo linakupatia changamoto kuhakikisha kwamba misuli zako zina nguvu, mifupa zako zina nguvu na afya yako inaimarika. Kwa leo nakuambia shukrani kwa kuwa nasi, hata wakati mwingine. Mola akulinde.
Hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar. Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.